Mwaka 2014 babangu sasa akaja akapata ajali. Umeona?
Yes.
Alipopata ajali sasa ya gari, yani unajua familia ilishake.
Yes.
Tuliuza vitu vingi sana kwa ajili ya kumtibu yeye.
Mm.
Yani tulirudi nyuma hatua, yani ni kama hatua 100 tulirudi nyuma, kwa sababu mzee wangu mimi alikuwa ameinvest sana.
Yes.
Alikuwa ni mtu ambaye anajiweza sana.
Yes.
Lakini alipopata ile ajali ni kwamba familia ilishake. Unajua aligongana na daladala uso kwa uso pap.
Mm. Same.
Baadaye akapoteza fahamu mwezi mzima, akavunjika shingo, alafu akavunjika mguu mara mbili.
Yes. Ah, yeah. Oh.
Akampoteza fahamu. Basi wakati mimi niko chuo mwaka wa tatu naenda kumwangalia,
Mm.
akawa nifahamu. Yani madaktari unajua walimwangalia wakaona huyu anakufa, lakini wakawa wanamtia mama moyo tu, akamwambia huyu tutamtibu.
Mm.
Akawa amevimba, alivimba kabisa kwenye kitanda, alikuwa mkubwa sana sana.
Mm.
Yani zile picha nafikiri siku nikirudi nitarudi nazo, utakuja uone.
Yes.
Umeona? Alivimba sana, madaktari wakasema huyu afiki saa 12 anakufa. Lakini ikapita Jumapili alipata ajali, ikapita Jumatatu, Jumanne akawa bado ana uwezo wa kupumua, lakini kwa shida sana.
Yes. Mm. Yes.
Mamangu akaja Jumanne ile usiku akawa analia sana.
Yes.
Akawa analia sana. Basi na mimi Jumanne nilipoenda kumuona mamangu, mimi ana imani kubwa sana sana.
Yes.
Mamangu akasema huyu hawezi kufa leo wala kesho, huyu ni mzima.
Mm.
Basi na mimi nilipomuona pale, yani unajua machozi yalikuwa yanatoka tu, huwezi kumwangalia mara mbili.
Yes. Mm.
Lakini nikarudi nyuma sasa, nikaanza kuwaza maisha ambayo niliyaishi huko nyuma. Kwa sababu mimi babangu tulikuwa tunamtegemea babangu kwa kila kitu. Mamangu mimi aliacha kazi zake ili amuuguze mzee.
Yes. Yes. Nataka kujua kwenye familia mko wangapi, watoto wangapi yani?
Umeona? Kwenye familia yetu sisi tuko watatu, mimi ndo wa kwanza.
Okay. Ah, wewe ndo first born.
Mimi ndo first born.
Kwa hiyo kuna ile first born role pia alikuwa anaibeba.
Yeah. Yeah, kwa sababu babangu mimi nikawa ninamwangalia. Mimi babangu ni role model wangu kwenye maisha yangu. Babangu mimi ni mpambanaji sana sana.
Mm. Mm.
Basi nikarudi nyuma nikakumbuka miaka kadhaa ya nyuma huko nilipokuwa ninafanya, nikaona, nikamwambia Mungu, Mungu kama ulinitoa kule, mbona kama unataka kunirudisha tena kule kwa kumchukua huyu mtu?
Mm.
Sikuielewa ile, nikajikuta nalia, lakini nikamwambia Mungu, nikarudi tena kumuombea mzee.
Mm.
Nikamwambia Mungu, babangu atakufa kwa sababu hajanitengenezea misingi yoyote ya mimi kujitegemea. Umeona?
Mm.
Na atakapotuacha, kipindi hicho mamangu mimi kaacha michongo yake yote. Yaani alafu ndo mzee anapata ajali.
Yes.
Umeona? Pap.
Sad story.
Sasa nikamwambia Mungu, kama utamuokoa baba yangu mimi sitaacha kukutumikia.
Yes.
Nikaliita sana jina la Yesu. Umeona? Nikasema nimelisikia sana jina la Yesu linaponya na kuokoa wagonjwa.
Mm.
Kama Yesu ulikufa msalabani, mponye baba yangu asife. Baba yangu akifa sitaona faida ya kukutumikia. Nilimwambia Mungu hivyo, umeona?
Mm.
Yaani nilikuwa ninamuomba Mungu sasa maombi ambayo yalikuwa ni kama, yani ni kama nabishana na Mungu.
Mm.
Afu nikatoka pale nikaenda sehemu fulani KCMC chini kule nikakaa.
Mm.
Mamangu alinitafuta sana, yeye alinitafuta.
Moshi hapo sasa.
Mamangu alilia sana, mamangu alikuwa analia, lakini akifika karibu yangu anafuta machozi yote, ananionyesha kwamba yuko poa.
Mm. Mm.
Umeona? Basi nikakaa pale. Kesho yake sasa ndo mama na mzee alikuwa anatakiwa afanyiwe surgery tu. Yani ile madaktari walikuwa hawataki kumfanyia kwa sababu walikuwa wanajua anakufa, wanapoteza time.
Mm.
Mamangu sasa asubuhi Jumatano akawahi akampa juice kwa sababu alikuwa hajala. Alikuwa anatakiwa aingizwe theater. Theater anatakiwa aingizwe mtu ambaye hajala kitu. Umeona?
Yes, of course I know. Yeah.
Basi alipopewa tu juisi, wale madaktari wakasema huyu hawezi kuingia tena kwa sababu amepewa kitu cha kula, so zile nani zinaweza zikam.
Ah. Yes. Yeah.
Mamangu akalia, akapiga ukunga. Ile nilifeel, yani nilifeel, unajua ile nilifeel maumivu moyoni kama nimekatwa, yani kama moyo umekatwa, umechanwa na wembe.
Yeah. Mm.
Umeona? Nililia sana. Lakini nikamuuliza mama yangu, kwa nini hao madaktari hawataki kumtibu mzee? Sisi tuna vitu vingi. Mamangu akasema sio kwamba hawataki kumtibu, wanamtibu.
Mm.
Kesho yake Alhamisi nikawahi KCMC. Babangu ndo akawa anaingizwa theater.
Mm.
Kuingizwa theater akafanywa surgery, akatobolewa mguu hapa, ikafungwa chuma kule mbele kilikuwa kina kama kilo kadhaa kwa ajili ya kuvuta mfupa wa hapa kwenye paja.
Yeah. Yeah.
Alafu akatobolewa huku juu tena, pakafungwa screw, akazungushiwa kitu fulani ambacho kilifunga kilo kama 17 kwa ajili ya hizi spinal cord ziko hapa juu.
Oh, man. Eh. Isikae sawa.
Akalazwa. Sasa pale ndo akawa na aueni, lakini akawa anapiga kelele, hawezi kufanya nini, akawa anakula tu kwa mirija, anavuta hivyo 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 hivyo. Basi babangu mimi alishonwa sana huku, manake alichanika sana, alishonwa, ile gari ilikuwa haifai. Umeona?
Mm.
Basi kwenye wimbo anapenda jina lako ulitokea wapi?
Okay. Ah, yeah.
Umeona?
Yes, bro.
Basi kipindi kile ninaenda sasa, kipindi kile kama wiki mbili ameshafanyiwa zile surgery. Umeona? Babangu mimi alikuwa ni mtu wa pale pale, kila kitu anafanyiwa pale pale.
Baadaye kumbukumbu ikaja ikarudi sasa. Siku ninaingia ananiita jina. Yani nilimfeel sana yani. Alafu nikamuwaza sana kama angeondoka ingekuwaje. Alivyoniita jina akawa analia, alikuwa analia sana babangu analia. Alikuwa analia kwa sababu sio kwa sababu anakufa au kwa sababu ana nini, alikuwa analia na uchungu kwa sababu yani yeye alikuwa anahisi kama anaweza akafa, ametuacha sisi wadogo, alafu hajatutengenezea misingi fulani ya kupambana kwenye maisha, umeona? Alikuwa anaumia sana. Mimi nikamwambia hautakufa baba, umeona? Hautakufa, wewe ni mzima. Basi wakati siku zinaenda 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 zinaenda, yale magamba alikuwa ameshonwa yakawa yanatoka. Basi akawa anakuwa alikonda sana, alikonda sana, akawa ameisha, amekuwa kama katoto sasa. Umeona? Nikawa ninaendelea kumuomba Mungu kwamba Mungu naomba umsaidie apone, msaidie Mungu hivyo na hivyo na hivyo, umeona? Basi akawa na recover sasa, akawa amechangamka kidogo, umeona? Pale nikawa ninaiona nuru ya Mungu kwenye maisha yangu.
Yes.
Nikamwambia Mungu, nimeona muujiza wako, naomba basi ainuke aweze kukaa kitandani. Ilikuwa ni issue bro.
Yes.
Nakumbuka mara ya kwanza tumemuinua, alipiga kelele ambayo sijawahi kuisikia mpaka leo. Hajawahi kupiga kelele kama ile, kwa sababu mwili ulikuwa umezoea kulala. Umeona? Yaani ni kama unakunja chuma alafu unakirudisha tena, kwa sababu aliinuka hivi alafu hakuweza kurudi tena hivi.
Yeah.
Umeona? Tukaambiwa msimrudishe, anaweza kaparalyze. Umeona? Basi madaktari wakaja, yeah.
Nerve, yes, nerve systems. Yeah.
Madaktari wakaja wakamchoma sindano kadhaa, alafu wakamrudisha taratibu taratibu akalala. Tukaambiwa msimuinue tena hivi. Wakamhamisha kwenye chumba fulani ambacho kile chumba wanakaa VIP, ambacho kuna kitanda cha kunani, wakawa wanamfanyia mazoezi therapy fulani ya kuinua kitanda kukirudisha.
Yes, mazoezi.
Kwa hiyo zile nyonga zikawa zinakuwa taratibu taratibu hivyo hivyo. Baadaye sasa akaja akarecover. Umeona? Wakati amerecover kama miaka miwili sasa, akawa anatembelea working frame. Hapo sasa tayari amesha recover.
Yes.
Umeona? Ndo nyimbo Napenda Jina Lako sasa ikaja pale kwamba siku nimekaa church kanisani kwetu panaitwa Bonde la Baraka Elerai.
Yes.
Ndo nikapata hiyo melody Napenda Jina Lako.
Yes.
Nikamwambia Charles, unaweza ukanipigia? Charles ndo kaja mwaka wa kwanza Arusha Technical College. Nilikuwa nasoma Arusha Technical kipindi hiyo nimemshamaliza.
Yes. Yes.
Unaweza ukanipigia melody hii? Akapiga Charles akaimba. Nakumbuka Charles aliimba kwa hisia sana.
Yes.
Aliimba kwa hisia sana.
Charles jamani imba chorus, sio?
Aliimba chorus, mdogo wangu yule aliimba chorus.
Yes, okay.
Alivyoimba chorus, alikuwepo mama mchungaji wetu nje.
Yes.
Akaniambia tunakaribia kuanza ibada, naomba uimbe hiyo nyimbo uliokuwa unaimba. Nilikuwa sijaandika bro. Umeona? Nilikuwa sijaandika kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, wakati ninaimba ile nyimbo, tulikuwa tuna ibada ya jioni kanisani kwetu.
Yes.
Wakati ninaimba ile nyimbo iliwagusa watu wengi sana pale. Watu wakanena kwa lugha, kwa sababu tulikuwa tunaimba na piano bila drum bila nini, ikawagusa watu wengi sana, watu wakawa wananena kwa lugha, na mimi nikakumbuka mahali Mungu amenitoa na mahali matendo Mungu anayonifanyia, nikajikuta nalia tu.
Yes.
Umeona? Nikaimba nikaimba nikaimba, nilikuwa sijawahi kuandika verse. Umeona? Lakini ile Yesu wewe ni mzuri zaidi ya kila kitu ilikuwepo pale.
Yes. Yes.
Ndio ilianzia pale. Nikawa ninaimba tu freestyle kwa sababu nilikuwa ninajua ku freestyle, nikawa nina freestyle, lakini freestyle nilikuwa ninaifanya kutokana na matendo ambayo Mungu amemfanyia baba yangu. Umeona? Nikamwambia Mungu, madaktari wanaweza wakaponya akili, lakini hawawezi wakaponya maumivu ya ndani.
Yes.
Umeona? Kwa sababu Mungu alimponya mamangu maumivu ya ndani. Mamangu mimi ilifika stage alikuwa anawaza sana.
Yes.
Mamangu mimi alikonda sana. Mamangu mimi alikuwa anaomba sana. Umeona? Alikuwa anafunga, anaomba, anajinyima.
Yes.
Yote ni kwa sababu tu apate amani ya moyo. Umeona? Kutokana na familia. Tuliuza vitu vingi sana kwa sababu zile gharama za kumtibu baba yangu kipindi kile zilikuwa ni kama milioni 48.
Yes.
Vitu vingi sana viliuzwa mpaka tukakava hizo nani. Kwa sababu chuma alichowekewa kwenye mguu ni kama milioni 16.
Yes. Oh, say.
Kipindi hicho ndo madaktari wametoka Poland wamekuja kufanya field KCMC. Babangu mimi alikuwa anatakiwa akatwe mguu. Mama akasema hawezi kukatwa mguu.
Say.
Kwa nini akatwe mguu? Sasa daktari mmoja alivyomwangalia mama yangu akamchukulia poa, akasema una hela ya kuweka hiki chuma cha huyu mtu hapa? Mamangu akasema tunayo hiyo hela, ni shilingi ngapi? Akampigia mahesabu akamuonyesha sasa kwenye nani, akafungua ile iPad kipindi kile.
Yes.
Akamuonyesha, akamwambia chuma ambacho anatakiwa kuwekwa ni hichi hapa. Umeona? Mamangu mimi anaelewa sana. Anaelewa sana maana yake mamangu mimi alisomaga nursing kipindi kile. Umeona? Akafanya kazi kwenye hospitali kadhaa, baadaye akaja akaacha akafanya biashara zake.
Yes.
Akaangalia kile chuma, akawa sasa anaongea na yule daktari. Mimi nikawa nasikiliza, lakini naona mbona ni kama vitu fulani maza anavyovijua. Umeona? Lakini daktari akamwambia hichi kinatakiwa hivi na hivi na hivi na kinatakiwa kiagizwe ndani ya wiki kitakuwa kimeingia. Mama akasema tuagize. Hiyo hela nakuletea kesho asubuhi.
Arudi mama kaja kakaa hivi ananiangalia ananiambia sasa kuna kitu fulani kiko Moshono inabidi kiuzwe, kuna kitu fulani kipo hivi, kuna kitu fulani kiko hivi. Kuna gari yetu moja ilikuwa inaendaga na manga Noah fulani.
Mm.
Dereva akapigiwa simu akaambiwa bana tangaza hiyo gari inabidi iuzwe. Umeona?
Yeah.
Sasa dereva naye alikuwa ni mtu mara akaanza kupiga ruti zake, anapeleka watu Kibosho wapi wapi, anapiga mishe zake.
Yeah. Yes.
Basi kwa tukaichukua gari kweli, mtu akafika bei tukampa.
Mm.
Mamangu asubuhi akaleta gari na ni pesa. Pap.
Hela pale.
Wakaangalia kweli, huyu mtu mbona kama yuko serious. Mzee akafungwa kile chuma kikaa kimeshafika akafungwa.
Mm.
Akaanza kutembea sasa kufanyishwa mazoezi, akawa anatembea kama mtoto mdogo.
Mm.
Baadaye kile chuma anaweza akatoa au asitoe. Anaweza akakitoa kile chuma akakiuza kwa thamani ile ile. Maana ni chuma fulani expensive sana.
Yes. Mm.
Umeona? Basi kwa sababu mfupa wake ulikuwa umesagika kabisa. Yaani kwa mtu wa kawaida ambaye mfano kama bodaboda aanguke sasa hivi, hawamuwazi mara mbili.
Mm.
Wanakata mguu, umeona?
Wanakata.
Kata mguu. Na baba unajua mtu anayetibiwa kwa bima, vitu vina process inakuwa taratibu sana.
Mm. Kwa then.
Basi at the end mzee akarecover, kile chuma kichwani kikatolewa, spinal cord huku zikaja kukunga.
Mm.
Sasa cha kushangaza, huu mfupa wa hapa ulivunjika vibaya pia.
Mm.
Lakini huu mfupa wa hapa uliunga bila kuwekwa chuma, kuwekwa nini. Uliunga, alipigwa x-ray, akaambiwa mbona huyu mtu hakuwahi kuvunjika mguu?
Yes.
Ile x-ray ilikuwa ni ya nani?
Yes.
Wakati sisi tulikuwa tuliona kabisa pameivia damu, pamevunjika kabisa, mguu umepinda.
Yeah.
Baadaye kuja kupigwa tena x-ray nyingine, pameunga kabisa bro.
Yes.
Nikasema huyu ni Mungu.
Huyu ni Mungu.
Umeona? Yaani pale sasa ndio nikaipata hii nyimbo, nikawa ninaimba napenda jina lako, na nilikuwa nikiiperform popote, ilikuwa ina nguvu sana kwa sababu nilikuwa ninaifeel, alafu na feel mahali Mungu amenitoa, na feel maagano yangu na Mungu kwamba Mungu ukimtoa baba yangu mimi sioni sababu ya kukutumikia wewe.
Yes. Yes.
Sitaona sababu, wewe utakuwa haupo. Umeona? Basi ndio maana napenda jina lako mpaka leo, mpaka ni nyimbo ambayo imetupa mpaka tuzo East Africa. Umeona kwamba best gospel rap of the year.
Yes.
Ni nyimbo ambayo imenifikisha mimi sehemu fulani Tanzania, wananifahamu kwa sababu ya napenda jina lako.
Rap. Yes.
Wengi walinifahamu kupitia pale.
Yes.
Namshukuru Mungu sana sana mpaka kufikia hapa bro.
Bro, mimi natamani uimbe hapa leo. Lakini ukiimba hapa leo, tamani mtu mmoja aliyelala mahali, wewe unajua the whole situation that happened, and proclaim that name ile kusababisha wewe uweze kunyanyuka na huo wimbo na story yote uliyoweza kutupa hapa. Anaitwa Franc Jamrack, anakuja hapa na napenda jina lako, hit song, wimbo ambao umepata tuzo nyingi na una nguvu kabisa. Karibu sana live ndani ya Sunday Shangwe. Huruma Charles, Franc Jamrack, Sunday Shangwe. Karibu.
Napenda jina lako, napenda jina lako, napenda jina lako, maana ni jina kuu, maana ni jina kuu. Everybody say
Napenda jina lako, napenda jina lako, napenda jina lako,
yes. Jina la Yesu limetupa kuendelea mbele. Jina la Yesu limetupa maisha. Hakika hakuna ambaye ameliita jina la Yesu alikumuokoa.
ni jina
Maana ni jina kuu linatupa ushindi. Hey. Maana ni jina kuu linatupa majibu ya maombi yetu. Say. Ni jina moja tu la Yesu linatupa sisi kuokolewa kwalo. Hey. Yeah, say, yeah. Jina lako lina nguvu Kristo Yesu, tulipoliita tunaziona nguvu zako, maana hakuna jina jingine duniani na mbinguni na mahali pengine, yeah, litupasalo kuokolewa kwalo. Kristo Yesu ndilo jina lako hilo, ishara zako, mamlaka yako, na mapepo yote yakimbia mbele zako. Unanipenda mi, umeniosha mi kwa damu yako ya thamani pale msalabani. Sitishwi na mapepo, sitishwi na majini, wachawi wote nilikwisha wakanyaga chini. Baba, mimi ni mtoto.
Wako uliniumba Yesu mimi kwa maarifa yako. Baba, mimi ni mtoto wako, uliniumba Yesu say. Madaktari wanaweza wakaponya akili, lakini hawawezi kuponya maumivu ya ndani. Hey.
Jina lako.
Madaktari wanaweza wakakwambia imeshindikana, lakini ni Yesu tu anakwambia inawezekana. Hakuna asiloweza kwenye maisha yetu. Say. Maana ni jina kuu tunaliita, tunapata majibu ya maombi yetu. Sing, say. Maana ni jina kuu limewaponya watu wengi na kuwaokoa. Sing. Hey. Ni jina moja tu la Yesu limetupa kuwa washindi tena. Wale wasioweza leo wanaweza tena. Hey. I say, napenda jina lako Kristo Yesu, lanifaa, linanifariji na linanipa maarifa, asili ya nguvu zako. Napenda jina lako, laponya moyo wangu tena mila nipo upako. Unanipenda mi, umeniosha mi kwa damu yako ya thamani pale msalabani. Sitishwi na mapepo, sitishwi na majini, wachawi wote nilikwisha wakanyaga chini. Baba, mimi ni mtoto wako, uliniumba Yesu mimi kwa maarifa yako. Baba, mimi ni mtoto wako, uliniumba Yesu. Say. Jina la Yesu limetupa kuendelea mbele. Jina la Yesu limetupa ujasiri. Jina la Yesu limetupa maisha. Jina la Yesu limetufanya leo tumekuwa sisi tunajiamini katika Kristo Yesu.
Jina lako.
Maana ni jina kuu, say. Maana ni jina kuu, say. Maana ni jina kuu linatupa kuendelea mbele, say. Iko damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Hey, Mungu alimtoa Yesu Kristo ili aje atukomboe. Sing, say. Hey. Maana ni jina kuu linatupa kuendelea mbele tena. Sing. Sioshwi dhambi zangu, say. Sipati patanisho. Hey, hakuna, hakuna dawa ya makosa. Hey! Ya kututakasa, say. Ila hey. Sema tena, hakuna dawa ya kututakasa, dawa ya makosa, say. Ya kututakasa. Hey, ila.
Bwana bro, inakuwaje wimbo mbona unapenda sana kuimbaga pia?
Yaani unajua mimi nimekombolewa kwa damu ya mwanakondoo ambaye ni Kristo Yesu.
Yes.
Kristo Yesu aliniunganisha mimi na Mungu kwa sababu yeye anasema pasipo mimi hamwezi kumuona Baba.
Yes.
Umeona, yeye ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo hii nyimbo huwa ni nyimbo ambayo inanipeleka sehemu fulani. Nakumbuka kipindi nilikotolewa mimi, haikuwa rahisi mimi kuokoka kwa sababu kipindi kile nilikuwa ninaona walokole ni watu wenye shida sana. Ni watu wenye matatizo, watu wanaoomba msaada. Unaona?
Kwa sababu mimi niliishi katika maisha fulani ambayo mimi baba yangu alikuwa anajiweza, umeona, alikuwa anajiweza sana. Kwa hiyo nilikuwa naona walokole ni watu wana shida sana, mtu anafunga tai kubwa anaenda anakaa barabarani anahubiri, nikawa naona hawa hamna kitu. Lakini Yesu akaja akanibana kwenye kona. Ndio maana nasemaga hakuna dawa ya makosa. Umeona? Hakuna dawa ya makosa ila damu yake Yesu. Umeona? Yaani damu ya samaki, damu ya kondoo, damu ya ng'ombe haviwezi kunisafisha. Ila mimi nilisafishwa na damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Yes bro.
Yeah, say, story yako kiukweli is so powerful man. Yani da mwenyewe nimekaa nimewaza nikajua da kumbe kuna watu wengine tumeokoka afu yani kuna mtu akikucheki hapo kwa anakaa bisho fulani tu kwa Kristo. Kuna watu wametolewa mbali, you understand?
Yeah, kweli bro, sure.
Kuna watu wengine wametolewa mbali sana. Kwa sababu story yako kiukweli imetoka sana mbali.
Yeah.
So of course a town, kanisa la Elerai kule, kwa pastor wako kule vipi?
Right, yeah, kweli. Pastor Ule.
Pastor ule.
Yeah.
Shout out kwao jamani, mmemlea mtoto toka alipotoka hood mpaka akampokea Yesu.
Yeah, mpaka hapa tumefika tulipo ni Mungu.
Umeona eh? Na he's doing good sasa hivi. Na kimsingi wewe unakuwa ni mmoja kati ya vijana ambao watafanyika au kwa vitu kama hivi, kwa hii public announcement ambayo tunaendelea kuifanya, unaendelea kuwa inspiration kwa watu wengi, kwa sababu tunaona kabisa ni kwa jinsi gani unavyogusa maisha ya watu.
Yeah. Yeah. Kweli bro.
Umeona eh? So ukaja town hapa, Paul Clement naye akatisha, akakushirikisha.
Yeah.
Kwanza ilikuwaje, alijuaga story yako ndio maana akakushirikisha kwenye ile ngoma yake?
Akanishirikisha kwenye track yake.
Kwa sababu jina la ngoma aliyokushirikisha naona is almost the same about the name of Jesus.
Hapana, yani sasa po Yeah, same, sure. Paul Clement, jina la Yesu.
Ngoma yake ilikuwa inaitwa nini? Jina la Yesu.
Yeah.
Jina lako
Yesu, umeona?
ni yes.
Paul Clement alikuja Arusha na Glorious Celebration, walikuja sehemu moja panaitwa Calvary. Sikuwa nafahamiana naye.
Calvary Temple.
Nani ilikuwa ni Betheli, sorry.
Ah, Bethel.
Betheli Kijenge alikuja kule, no, walikuja wengi sana.
Oh, okay. Kijenge pale roundabout.
Nilikuwa simjui Paul Clement ni nani, umeona?
Yes.
Akapewa invitation na group ambalo nilikuwa tumejiunga, ambalo lilikuwa linaitwa Spring of Praise.
Yes.
Akawa amekuja. Mimi nilikuwa ni mtu napiga story sana, umeona? Napiga story, napenda kucheka na watu nini.
Chelia ara nini?
Sasa katika mimi kupiga story, yule jamaa mimi nilikuwa sijamzoea, umeona?
Nani?
Kwa Paul Clement nilikuwa sijamzoea, afu namuona jamaa fulani mpole sana.
Yes. Alafu kumbe naye ni mtu wa story.
Umeona? Kumbe na yeye ni mtu wa story sana. Basi tukaja tukajikuta tumeconnect tu, tumeiva, umeona? Akipiga story na mimi napiga hii, akipiga hii napiga hii. Baadaye alikuwahi kujua kama mimi naimba nafanya nini, umeona? Alikuwa anajua mimi naimba kwaya tu. Basi akajaga mahali moja akaja akanisikia. Akaniambia, mwanangu unajua kuimba? Nikamwambia najaribu bro, mimi sijui, najaribu.
Ukajinyenyekeza kama kawa.
Basi wakati nakuja da, kuna mwanangu mmoja Zoravo aliandaa event, akawa amenialika, nilikuwepo mimi, Sarandosi alikuwepo na Samiona.
Yes. Yes.
Wakati nafanya sasa pale, wakina Paul alikuwepo. Nilifanya hii napenda jina lako, umeona?
Yes.
Wakati nafanya pale, Samiona akasema huyu jamani wa wapi?
Yes.
Umeona? Kwa sababu nilikuwa ninafanya, afu nilimuomba Mungu sana. Mimi da nilikuwa sijawahi kuperform kipindi kile.
Yes.
Nilimuomba Mungu sana. Nilikuwa bado sijachaguliwa hata chuo.
Yes.
Nilimuomba Mungu nikija tu nifanye mimi niondoke zangu. Basi nikafanya.
Yes.
Wakati tunatoka hata sikusalimiana nao, nikawa nimetembea tu kwa sababu nilikuwa naamini nilikuwa najuaga watu wa ndani watu fulani ambao yani hawataki mazoea, umeona?
Yes. Ukaamsha. Hataki mazoea.
Basi na mimi nikaona ngoja na mimi niondoke tu, umeona? Basi nikawa nimeondoka. Kumbe wakati nimefanya pale nilikuwa nimeacha alama fulani, watu wakawa wananiulizia. Sasa wakati nimekuja Paul Clement ameniambia njoo ninafanya kwenye event ya Flare, wakati ndio niko mwaka wa kwanza DIT.
Yes.
Watu sasa wakaconnect, huyu ndio yule wa kipindi kile, ndio yule, ndio yule, ndio yule, ndio yule, umeona?
Yucheli.
Basi nikajikuta tu nimepata nafasi ya kipekee ya kuhudumu na mtumishi wa Mungu Paul Clement hivyo.
Yes.
Yani nikawa ndio hivyo mpaka leo unavyoona.
Bas.
Yani basi.
Kwa hiyo ile ngoma yako ya nani?
Yeah, alikuwa anaipenda ile verse sana Paul Clement, akaniambia wewe fanya, nikamwambia sijaandika, akaniambia anaitaka ile.
Ah, okay. Wakanayo tu. Yeah.
Basi nikaijaza.
Can you get it at least? Kidogo.
Yeah. Yeah, same. Napenda jina lako Kristo Yesu lanifaa, linanifariji na linanipa maarifa, asili ya nguvu zako. Napenda jina lako, laponya moyo wangu tena mila nipo pako. Unanipenda mi, umeniosha mi kwa damu yako ya thamani pale msalabani. Sitishwi na mapepo, sitishwi na majini, wachawi wote nilikwisha wakanyaga chini. Nge na nyoka wana sumu mbele zangu, uliniumba Bwana kwa maarifa yako Mungu Baba, nalipenda jina lako, linanifariji na linanipa upako. Baba, nalipenda jina lako, linanifariji. Say jina lako Yesu,
Jina lako Yesu linaweza, ah, linaweza, ah, jina lako Yesu, jina lako Yesu linaweza, ah, linaweza, ah.
Yeah, bro.
Yes, kama hivyo au vipi?
Yeah, kwa hiyo kutokea pale chemistry yangu na Paulo ikawa iko vizuri.
Yes.
Paulo kwa sababu nimekaa naye pia sehemu moja, nimekaa naye, nimejifunza vitu vingi.
Yes. Wapi?
Paulo alikuwa anakaa Mabibo.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nakaa Mabibo sana, naweza nikakaa Mabibo siku mbili, siku tatu, umeona, narudi, umeona.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kafanyika baraka sana kwenye maisha yangu. Amekuwa rafiki, amekuwa mwanangu zaidi ya ndugu.
Yeah.
Amekuwa mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu kwa sababu kaishikilia huduma yangu kama yake, umeona.
Yes.
Alikuwa ni mtu ambaye akifanya kitu lazima aniite, bwana, kuna kitu nimefanya hivi na hivi, kuna kitu nimefanya, kuna kitu nimefanya hivi. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye ananishirikisha.
Yes.
Na kupitia pale watu wengi walinifahamu kupitia mimi kwa sababu alikuwa ni mtu tayari ameshatangulia. Kwa hiyo ile ikanipa privilege ya kuendelea mbele zaidi.
Safi sana.
Yes bro.
So yes, ukaendelea kufanya, of course, ukatoa ngoma yako inaitwa Milele.
Yeah. Yeah, Milele.
Yes, ukatoa nyingine
Yeah, nikatoa Milele, nikaja nikatoa Chichi Dance.
Chichi Dance. Tuanze na Milele.
Yeah.
Why Milele?
Milele ilikuwa hivi. Unajua hapo nilikuwa niko mwaka wa pili chuo sasa pale. Mwaka wa pili chuo.
Yes.
Yaani mwaka wa pili chuo siku hiyo kulikuwa kuna assignment ngumu sana.
Yes.
Yaani afu nilikuwa nimeshazingua vitu vingi hapo katikati. Yaani unajua ile unamuomba Mungu hiyo siku iishe, unaomba Mungu, da Mungu hii siku naomba hii siku ipite. Yaani ikipita hii, umeona?
Yes. Yeah.
Hiyo siku bwana bro, nikazinguliwa pale kwanza kwenye mtihani, nimeingia kwenye mtihani nikakatwa max 5 yani. Pap, unajua chuo max 5 ni balaa.
Yeah. Balaa kuzipata hatari.
Nikakatwa max 5, alafu nimekatwa max 5, nimeingia kwenye mtihani mwingine nikachaniwa mtihani.
I know. Eh.
Da! Nikaenda nikakaa room sasa nikasema da. Unajua kwamba jamaa ameniambia kwamba oya, wewe ulikuwa unaangalizia wewe.
Eh. Eh.
Umeona? Nikamwambia mimi sijaangalia.
Acha.
Umeona? Kwa sababu huku nyuma kweli kuna mitihani ilikuwa inapitishwa huku. Papo watu walikuwa wanafanya cheating za kutosha.
Ah, cheating.
Kwa sasa mimi ndio ikaniangukia mimi ambaye nimeinuka hivi. Yaani nimeinuka nikakutana sasa na yule msimamizi pap.
Eh. Lakini what's the truth, man? Did you?
Hapana. Akaninyokea. Akaniambia wewe umechaka, nichania mtihani.
Jumba bovu.
Yeye akanitoa. Nikaona sasa da. Yaani ile siku hata ikiisha hivi bado ni balaa tu.
Hivi unajua hiyo manake ni kwenye mimi kuna mtu ashafanywa hivyo. Alifukuzwa chuo bro.
Yaani mimi nilifanyiwa, kwa nini namshukuru Mungu?
Disco yani, discontinued man.
Nilifanyiwa hivyo nikatoka, nikaenda nikakaa yani na kwanza nilikuwa na mawazo mengi, nilikuwa na vitu vingi ambavyo navipitia ambavyo vilikuwa basi ile siku nimekaa nikaona hata kama Mungu angenipitisha kwenye hii siku hata asingefanya, anastahili tu kusifiwa. Nikamuomba Mungu basi.
Yes. Kisha mic.
Nikaingia mwaka wa tatu sasa, umeona? Mwaka wa tatu, yani pamoja na kuconnect hizo dot nikaingia mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu nikapitia vitu vingi sana. Unajua vitu vingi sana ambavyo mimi mwaka 2019 ni mwaka ambao nimefeli vitu vingi sana bro. Yaani vitu vyangu vingi sana vilifeli. Kuna biashara ambazo nilikuwa nazianzisha zina cancel, nimepata hasara nyingi sana. Baadaye nikaja nikakaa nikawaza, yani kwenye vitu vingi ambavyo vinamuhusu mwanadamu, vitu vyote ambavyo unaviona mimi mwaka 2019 vyote vilifeli, kwa sababu sometimes yani mtu anaweza kukufanyia kitu afu ukajiuliza ni vipi, lakini uelewi. Baadaye nikakaa nikaona da, pamoja na haya yote anayestahili kusifiwa ni Mungu. Umeona?